Lakini naye ni rebel, ni Mkristo wangu, lakini anakuwa pasteur. Watatu ndiye nilikuwa sijui ni Nanga, lakini katika recherche zangu nilitambua kama Nanga naye ni Mkristo. Wewe ushangai na watu, naye ni Mkristo. Baba yake nilisikia lugha yake ni lugha ya mchungaji kabisa kwa mtoto, na ile kwangu ilinigusa sana. Na kama nilisikia kama watafika hapa, sikujua kama ni yeye mwenyewe atafika, ila nilisikia rohoni kubakia mgonjwa, Mungu aniponye nikuje kwanza kusudi nimsalimie. Jambo sana ndugu yangu. Ninafurahi sana kukuwa na wewe pamoja na delegation yako ndani ya kanisa hapa, ndani ya kanisa lako. Labda wewe unaweza kusikia haya ya kusema ni kanisa lako, lakini mimi siwezi kusikia haya ya kusema ya kwamba wewe ni Mkristo wa hapa. Ulituacha kanisa ilikuwa ingali ndogo, lakini Mungu ametupanua na tunabariki Mungu kwa ile. Karibu sana na Mungu akubariki pia. Nikisha kusema kama uko Mkristo wa hapa, napenda niambie Wakristo kama nilisikia, lakini yeye mwenyewe hajaniambia. Yeye ni mkubwa ndani ya hii movement yenyewe inakuja hapa kuya kufanya mambo yao, na kwa njia moja ni kweli hii movement inaogopesha sana, na mimi nilifika juste kuveye ya ninyi kuingia hapa. Watu waliniambia nibakie kule, nikasema hapana, siwezi kuacha kundi, taenda kuingia katika kundi. Na ndio maana unaniona hapa niko mgonjwa, ninapaswa kuwa kwa mganga kila siku 21. Lakini kama nilisikia mtafika hapa, nilisema kama ni kupona, kama ni kukufa, nitakuja pamoja na watu wangu, nife pamoja na wao. Liste ya kwanza yenyewe ilikuwa hapa ya watu wenyewe watauawa, nilikuwa numero 14. Si ni vile? Ya pili nilikuwa 54e. Ndio najiuliza nitakufa kunini? Wewe unanijua kama sibaki, niko mtumishi wa Mungu. Niliwalea hapa, hakuna mtu anaweza kunishtaki bibi yake au mtoto wake au leta nishtaki chochote. Lakini sasa niliona niko kwa liste, nikasema lakini huwa nitaenda mbinguni, sitaogopa, nikarudie. Sasa ninafurahi vile uko pale Bisimwa. Niye huyu siwezi kupenda mwingine aniue, lakini wewe njoo uniue. Ndugu yangu, wakati ninasikia nikitaja majina ya Wakristo, wewe ni Mkristo, mwenzako ni Mkristo, mwingine ni Mkristo. Yule yule shemasi wako aliniambia naye ni mwinjilisti. Juu alitaka kuniambia vous ne savez pas quelle autorité. Mimi nikamuuliza quelle autorité? Wakati autorité anakuja kukanisa atakuwa kama Mkristo na wengine. Lakini sababu uko mpya ndiyo maana ninafika. Napenda kusema kwanza, ndugu yangu, uko Mkongomani, mtoto wetu hapa, sisi ndio tulikuzaa pamoja na grupu yenyewe uko nayo. Hawa wote wenyewe unaona hapa, wote ni Wakongomani pia, na ninakutakia neema ya kuwa Mkongomani. Ile ni ya lazima, ni kitu cha kwanza ufahamu ya kwamba niko Mkongomani na uko Mkongomani katikati ya wandugu zako. Mimi siko ndugu yako, mimi niko mkubwa kuliko mkubwa yako, niko baba wako. Juu baba yako alikuwa shemasi wangu hapa. Na kama mko katika Wakongomani, ninakutakia neema kama mnafika kama viongozi kuwa wachungaji. Nilikumbuka neno Yesu alimwambia Petro, na anamuuliza, je, Petro unanipenda? Akisema ndiyo Bwana. Akamuuliza mara ya pili, safari ya tatu Petro akamwambia, unajua kama ninakupenda. Lakini ya kwanza alimwambia chunga kondoo zangu, ya pili ni lisha kondoo zangu. Ndugu yangu, ninakwambia kwamba mji wa Bukavu hawa wote unaowaona ni watoto wa Mungu. Hapana, wote ni watu wa Mungu, na wengi miongoni mwao ni watoto wa Mungu. Na kama mnafika ninyi kama watu wanaojua Biblia, mlikomalia kanisani, hatupaswi kukuwa traumatisés, tunapaswa kuwa na amani, sababu ni kazi yenu kutulisha, ni kazi yenu kutuchunga, lakini hapana fimbo, hapana kutuua na hapana kutunyang'anya mali yetu. Leo mnasema wale waliotoka mlifukuza ndio wabaya, lakini wakati wao hatukuibiwa, hatukunyang'anywa na uuaji ulikuwa umeshakoma, ila walikuwa na udhaifu wao. Ile ninaijua, mimi nakuwaka mtumishi wa Mungu, siwezi kukamata mavi niite chakula na chakula nikiite mavi. Tunateseka, na sijui kama na ninyi pia ndio mnakuya kumaliza ile mateso, sababu hamko ba kwanza, nyinyi ndio ba ine mnakuya kukomboa, lakini la situation reste la même, hakuna changement yoyote. Ningekusihi kwa huruma za Mungu, zungumzana na wenzako kama mtoto mwenye tumezaa, kama mtoto tuliyemlea kanisani. Hii hali yenye tunaishi leo ya kujifungia ndani ya manyumba, mtu hawezi kutoka nje. Unaona pale hakuna gari. Gari siku ya Mungu zinatoka kule juu zinafika huko chini, lakini sababu ya kuogopa kuwa wananyang'anywa magari zao, hakuna mtu anatoka nje na gari. Hata mimi ninatoka na kikama, sababu wanasema magari zote ziko zinaenda. Nadhani mnakumbuka kama nilisema siku ya Mungu iliyopita kama nashukuru tu Mungu kwa hao watu, sababu walirudisha gari tatu za Mkristo wangu walibeba. Wao ushangai kuingia ndani ya lupango ya mtu watosha amo gari tatu, ndugu yangu. Mwenye anapata vya bure anaweza kushinda kukamata vya bure vile, lakini mwenye anajua kama pesa zinapatikana kwa shida, kukamata gari ya mwenzako unaibeba tu bonema, unamwambia nipatie contact. Mon frère, mjaribu kuwaza. Ninasema kama mtumishi wa Mungu, kuiba ni dhambi. Kuiba, kunyang'anya cha mtu ni dhambi. Leo nitakwambia kuna watu ambao hawalali ndani ya nyumba sababu wako na mavizite za kila saa. Je, fulani alishafika hapa? Fulani alishafika hapa. Muondoe woga ndani ya watu, lakini mtauondoa mkiambia watu wenu ya kwamba waheshimu mwanadamu, sababu ninyi mko wanadamu na sisi tuko wanadamu. So sidhani kama wewe unaweza kwenda kuiba Bisimwa, sidhani. Lakini unajua mkubwa haibaki sawa umbwa zake. Sisi kwa ukoo yetu ya wafalme ni umbwa ndio zinaibaka. Mjaribu kudiscipline watu wenu, muambie kameme wawe na nizamu, wawe na discipline, waheshimie population, sababu hamwezi kuja hapa kutawala majiwe. Mnakuja hapa sababu sisi tuko hapa. Malheureusement, ninyi Wakongole mnapendaka udongo kuliko watu, na ile ndio problème kubwa. Mnapenda or kuliko udongo, mnapenda diamant kuliko wanaoichimba. Na pale ningelikwambia kama Mungu awajalie neema, mpende watu na ninyi na wenzenu wenyewe wako Kinshasa, mjifunze kupenda watu kwanza, sababu mkitupenda mali ya nchi yetu hamtakuwa mnaiweka ndani ya mifuko yenu, mtakuwa mnaileta kusudi tumike barabara, kusudi tusaidie. Na hapa ninapenda nikwambie hivi, sisi Wakongole wenyewe tuko Bukavu, tulishakamatiwa na ninyi ndani ya rebellion. Tutafanya nini? Hatujitoshi hapa na hatutakimbia. Nilikataa, hatuwezi kwenda Kinshasa, mubakie hapa, lakini mjue ya kwamba muko hapa pamoja na sisi, ila mjikamate kama watu na mkamate yenyewe ilikuwa ya mzuri kwa wale wenzenu, mtuonyeshe hayo tuiishi. Yenyewe ilikuwa mbaya, njoo msukume na mtuache tuwe na uhuru, watu watembee waende soko, Watu wakamate gari zao tena waziingize kwa barabara, mpime kuleta amani ngumu, na ningeliwasihi kwamba Mungu awajalie neema, mkumbuke na wewe ukumbushe wenzenu, hapa ni kwetu, hatuna haki ya kufanya mabaya hapa, hapa ni kwetu. Bisima, mji huu tuliuombea Mungu wa 2003, tukamwambia Mungu hatutaki tena bunduki Bukavu. Mwenye atakuya na bunduki kuya kutuua, masasi yake ikipigwa hapa, mkono wa Mungu mzito uwe juu yake. Wewe ushangai jinsi mliingia hapa? Wewe unadhani wale wasoda ya Tshisekedi hawana nguvu? Wanazo, je vous assure. Lakini ni neema ya Mungu tu inakuwake ndani ya mji wa Bukavu.